Mambo ya kimichezo yamekuwa ni mengi sana hapa mjini. Nipo na Salumu Yanga. Kwema?
Bwana, kwangu fresh kabisa. Mambo yanaendelea, mambo ni bulbul mjini kumenoga, kunaendelea kutabasam. Jiji linazidi kunoga mwanangu. Niambie Mungu.
Naona una furaha kubwa. Hauhuzunishi na kitendo cha kufanya yule mliokuwa mkimtaka kwa maana ya Sowah?
Sisi hatuna huzuni. Yaani mtoto wa kambo siku zote atakwenda kwa baba yako. Wewe mlee unavyoweza. Nunulie gari, nyumba kila siku mjengee, siku tu akilala akiamka na wazimu wake, anakwenda kwa baba yake mzazi. Kwa hiyo sisi hatuhuzunishi, sisi tuko vizuri. Baba atabaki baba, mtoto atabaki baba, mtoto atabaki mtoto.
Kweli kuhuzunishe?
Hatuhuzunishi kabisa. Wacha wakamlee.
Ya kawaida.
Tunacho watoto wangapi wanaelewa na vitu yatima? Kuna vituo kibao kule watu wana mazingira magumu wengine, wengi wanatoka makwao. Wana maisha mazuri watoto wale. Lakini wanakwenda kulelewa kule. Kwa hiyo maamuzi kama kwenda kulelewa kule kwa kituo kile, mwacha kulelewa. Na kama unavyojua kile ni kituo chetu cha vipaji cha watoto najua. So unajua sema kituo chetu eh? Akademi yetu Simba ile. Ile ni akademi yetu. Kwa hiyo Simba ni akademi yetu.
Ni akademi yenu.
Kwa hiyo ile ni akademi yetu kwa sababu sisi tukitaka mchezaji yoyote Simba, yoyote, wakati wowote tunamchukua.
Kivipi?
Kwa hiyo kwanza wao wakaanza kumtengeneza, akishakuwa sasa huyu mchezaji anastahili kuja kucheza kwenye klabu kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ni kituo. Kwa hiyo hata Sowah akaenda kule, kenda kuna vitu vya kuongeza kwa sababu kwanza nidhamu wana, labda kituo chetu kile kinafundisha nidhamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawa akina Kante, akina Morris Abraham, akina nani, wote wameenda kutengenezwa pale.
Wako chuo. Wale wako chuo wale. Wale wameenda chuo wale. Na utasikia baada ya msimu huu kuisha, kuna wataongea maneno. Wataongea maneno kwamba tumejifunza kitu fulani na wataondoka.
Waje Yanga.
Watakuja Yanga wengine wapo, watakuja kuja Yanga.
Kwa sehemu ya mafunzo.
Kwa sababu nini nakwambia kitu kimoja Mungu nikwambie? Hakuna klabu ambayo inaweza kukaa na watu wenye akili timamu kama Yanga. Wenye akili timamu kama Yanga.
Yanga.
Jana engineer anaita ile squad nzima. Sawa, crew nzima, benchi la ufundi, wachezaji, si vile wote anazungumza nao.
Kunzi.
Jamani, swala la historia sasa liko nyuma. Tunakwenda msimu mpya. Huu msimu kila mtu akafanya kazi yake.
Ndio.
Hilo jambo huwezi kupata klabu yoyote hapa nchini, huwezi kupata. Na ndio maana hata ndugu zetu sasa hivi nakwambia, sasa hivi anasajili timu Mo na kocha. Yaani tajiri na kocha. Mangungu hana nafasi. Wakianza kuvurunda wote Mangungu. Umeelewa kazi hiyo? Hagusi Mo, hagusi kocha. Sasa hivi wanakwambia sana anayesajili ni kocha na tajiri. Na sisi tunawaambia very good, endeleeni kusajili. Endeleeni kukusanyana, lakini baadaye baba wa watu, kiongozi wa watu, Bwana Mangungu, na kusi ndugu yangu naye Mangungu, kuwa makini katika hilo.
Sasa
Hawa wanakuchocha. Hawa wanakuchocha. Wakati wa mafanikio uko nao, wakati wa shida wanakuachia jamvi la peke yako. Kuwa makini, hawa wanafiki. Kwa hiyo nawaambia na Simba wengine wote watambue hilo. Wasajili, usajili unaofanya na Yanga au uliofanya na Yanga ni usajili wa kufa mtu.
usajili wanaofanya Yanga usajili wa kufa mtu, lakini upande wa pili pia wanafanya usajili mzito, uone?
Nani kafanya?
Si wao.
Mtaje nani alifanya?
Kama wewe hapo Kante, ukija Morris, ukija nani?
Kante walimtaka Conte wamemkosa. Kante walimtaka Conte wamemkosa. Kama nilivyokuambia Simba hawezi kubato na sisi hata siku moja, hawezi kubato.
Hawezi kubato.
Hawezi kubato.
Kumbe.
Kwa hiyo kiko ndio maana walikuwa wamekaa kimya asubuhi Yanga amalize kusajili ndio waanze kuokota mabaki atakobakia Yanga wameacha. Umeelewa? Ndio uwezo wao uko pale. Sisi hatuwezi kuchukua babu mchezaji anakaa benchi.
Naye kabisa.
Umeelewa? Wameenda kumchukua wa Mamelodi yule. Anakaa benchi. Msimu mzima mechi nne tu.
Yake.
Mechi nne msimu kacheza. Unamchukua aje beki. Mchezaji ana namba ana zamana. Kwa hiyo wale wanaendelea kujenga, wataendelea kupata tabu mpaka maisha yao yanakwenda. Back to back miaka 10 inakuja.
Si timu ndio ishajengwa hiyo.
Hakuna timu gani iliyojengwa?
Inaendelea kujengwa. Si hapo inaendelea kujengwa.
Haiwezi kujengwa. Ina vikombe vingapi? Ina vikombe vingapi? Timu tangu imejengwa, ndio maana hata kijana wetu akawa na bora aje yuko nyumbani.
Nani? Nani?
Shabalala. Aleta chuma cha peace national team pale. Umeelewa? Chuma cha adabu kile pale. Sasa yale mambo yale mambo ya mapasi yale pale mpaka goli unajua kuyakuta kwa wananchi.
Wananchi.
Msimu ukianza.
Mambo yake.
Na advertising inaanza tarehe 15 njoo. Kaangalia tuko Rwanda na Rayon Sports. Pale utaona Yanga iko kwa sababu Yanga haijafanya usaja, yani haijavunja kikosi chake.
Haijavunja. Kuna timu zimevunja.
Hey, wala wamebomoa. Yanga hatujabomoa.
Kumbe.
Kocha kwanza Diarra yupo, sawa. Kana Kibwana yupo, sawa. Boka yupo, Baka yupo, Jobu yupo, Mzize yupo, na Max yupo, ni wawili tu. Kaondoka Aucho na nani? Na Burkina Faso. Sawa, Aziz Ki. Kwa hiyo utaona ile squad ile ya maangamizi bado iko pale pale. Kilichofanyika kuweka mzigo, mateso kwa pale pale.
Kwa mateso yako pale pale.
Hao wanaokuja sina msimu wetu tunachokihitaji sisi mu. Kwamba akitoka anayeingia ni mkali kuliko anayetoka. Yaani mechi msimu kianza, anayetoka ni mdogo, ni dhaifu kuliko atakuwa anaingia. Yanga hii.
Ndio unachofanyia.
Kwa sababu lengo letu kuhakikisha kwamba wale vidomo vidomo vile tunakata, kwa sababu sisi hapa habari ya ndani humu tushamalizana nao, akili yetu ni focus wapi?
Tena.
Kimataifa.
Kwa mnataka mkate tena.
Tunakata tena. Tunakata. Ndio maana kwa mchezaji wao mmoja mpaka leo anahangaika naye. Wako mchezaji wao mmoja anahangaika naye.
Yule Mpanzu.
Sijui mkampa yake mbana najua mwenyewe. Wanahangaika mpaka sasa hajui kani hajui kwa yuko wapi.
Kwani hiyo Mpanzu imekaje pia?
Hii Mpanzu mwanangu mimi hata sielewi, unajua hii hapa hii.
Mpanzu je hatumuoni.
Lakini mwanangu mimi sielewi je Mpanzu hii hapa hii. Mama anapigwa simu jua yuko na mama yake nyumbani, ashiki mawasiliano.
Ashiki.
Umeelewa? Watu wanahangaika tuko ili tuwachie viongozi, unamwambia viongozi kama mzee wako ana mkataba si anakuja? Watu wako Misri, yeye yuko wapi? Kwa hiyo kama wametengeneza iwe kiki ya kuzima kiki ya Meduseni, kwanza wamefeli.
Umefeli.
Kwa sababu inategemea sisi tukimtangaza Meduseni, wao wanasema walisema wana huyu sisi na Shabalala, Shabalala ndo kawacha wao. Thank you kwa Shabalala ndo kaja kuja kwa wananchi. Kwa hiyo wasitegemee kwamba akija kumtangaza labda siku moja amekuja nani mtu wao nani Mpanzu amekuja. Na sisi tumeweka Mpanzu kama akiba.
Mpanzu kama akiba kwa maana gani?
Sisi tumeweka akiba Mpanzu, ikiwa tutamuuza Mzize ataondoka.
Yaani yeye mmemuuza Mpanzu kwa sababu ya
Tutasema tutaka tumuuze ile timu ilikuwa inamhitaji ile. Kwa hiyo kama tukifikia mwafaka tukamuuza, sawa, ndio Mpanzu anakuja hapa.
anakujaje sasa?
Sasa kwani wa kwao?
Kwani Mpanzu wewe taarifa umepata wapi kama Mpanzu taarifa ana?
Kwani ana mkataba? Ana mkataba? Ana mkataba? Hana mkataba. Sasa mimi namkosaje kama mimi namhitaji? Na mkataba ana mchezaji.
Wewe umepata taarifa kama Mpanzu hayupo Simba? Umepata taarifa kama Mpanzu hayupo Simba?
Sasa mimi si ndio wananchi? Mimi ndo nagawa madini.
Wewe mwananchi uko kule Simba.
Mimi mwananchi yule kule Simba. Wakala wake kila siku anazunguka gari ya Elisi. Wakala wake yule Mpanzu kila siku anazunguka gari ya Elisi.
Kwa hiyo Riska shatoa madini kwa
Namkosaje? Ndio maana ukiona simu ya mchezaji wako imeshikwa na Elisi au mchezaji wako kapanda gari ya Elisi, kaisha kazi ana.
kaisha.
Kaini chonjo. Tunachowaambia wakae sawa sawa. Msimu ujao msimu mgumu mu. Msimu utakuwa na bato karibu tatu. Msimu ujao una bato karibu tatu au nne. Una bato ya kwanza ya walimu. Walimu wote wageni. Na leo kuna kocha mwingine anatambulishwa leo. Wageni, kuna timu moja inamtambulisha kocha mpya leo.
Wapi?
Wageni. Za mjini, timu ya mjini hapa hapa. Sio kutoka kodi yao. Lakini wanatambulisha, utasikia habari zake jioni. Kuna bato ya wachezaji bora.
Sawa.
Sawa, ma MVP wanaingia hapa. Kwa sababu Simba kusajili wachezaji, kukusanya wachezaji sio issue. Simba tatizo hakuwa na timu mbovu. Simba hana uongozi.
Shida yake ni uongozi.
Shida ya Simba hana uongozi.
Sio timu mbovu.
Hana timu mbovu. Ndio maana ukiona tukiwachukua wale wakija kwenye timu nzuri, kwenye wakina wenzao wana perform vizuri.
Kuona kiko kwamba Simba ni timu nzuri ila uongozi tu.
Pale si kwa ni mbaya. Ndio maana sisi hatuichukui timu ile. Tumesema hii timu ni kituo chetu cha kuzia vipaji vya wachezaji. Sawa. Kwa hiyo mzee akiiva, anjo. Anakuambia Chama alikuwa mzee, kaperform Yanga. Alikuwa Cheki Mkude alikuwa mzee, kacheza kazi na kazi pale. Na kwa uzuri wa Yanga hakuna mchezaji wa kudumu.
Hakuna pa.
Sisi kama Marekani hatuna rafiki wa kudumu au adui wa kudumu. Wakati kuhitaji fanya kazi.
Akata muhitaji.
Hatukuhitaji bwana, wewe umekaa vibaya bwana, nakutakia kila la heri, nenda. Kaondoka Aucho. Aucho tumempa mpaka tumempa na tuzo. Kazi fanya kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kumdharau kwa kile alichokiweka katika Yanga Afrika. Kwa hiyo tumemshukuru Aucho kwa muda wake alitumikia, tunamtakia kila la heri huko anapokwenda. Yuko Singida. Anatana na watu. Kwa hiyo hatuhofi chochote kuhusu usajili.
Sasa amofii chochote kuhusiana na usajili sawa. Tukija kwenye upande wenu bwana, mmeshusha chuma.
Ndio.
Sasa sio mlikuwa mna maana gani kumshusha Doumbia hapa? Maana historia zake kwa wanayanga wengi mkiwasikiliza wanakuambia zinatisha kweli, sio kwa upande wako wewe sasa. Imekuwaje mpaka mmeshusha kichuma?
Doumbia katika mchezaji ambaye anakuja kuwasumbua watu mjini ni Doumbia.
Katika wachezaji?
Katika wachezaji atakayekuja kuwasumbua wa Tanzania ligi za nyumbani timu 15 zilizobakia ni Doumbia.
Ni mchezaji ambaye tunasema kiungo, mkabaji, lakini mshambuliaji.
Doumbia.
Doumbia huyo. Doumbia. Maka kuna Doumbia. Lazima kidogo mbwembe Doumbia. Umeelewa? Kuna mtu pale atakoma.
Ndio.
Sawa bwana. Kuna mtu yuko pale Ekwa.
Ndio.
Kuna mtu ashirikiana na Pacome. Nani anamzuia? Nani anazuia Yanga isifanye hivyo inavyotaka?
Hamna.
Hakuna bro. Ndio maana nakwambia walivyoona kuna Conte, wao wametulete Kante. Sasa Kante na Conte mtamuona kwenye bato yake hapa. Nani Conte, nani Kante. Na kuhakikishia msimu ujao wanakataa tena wachezaji wao.
Kwa sajili hizi.
Msimu kisha usajili huu wanaukataa tena. Ndio maana nimeweka angalizo, Mangungu akae chonjo. Kwa sababu leo pazuri wasajili kocha na mwalimu na nani na tajiri. Mangungu hana nafasi, lakini kikiharibika kikianza kunuka, Mangungu ndio wana tambala bovu wanafika pale pale. Kwa hiyo hatuna haja. Ndio klabu ya kwanza Yanga Afrika katika nchi hii kufanya maamuzi magumu, kufanya usajili mkubwa. Hiki kikosi cha dhahabu.
Hiki ni?
Hiki ni kikosi cha dhahabu. Kwa sababu wewe fikiria, una Diarra ambaye msimu uliopita performance yake umeiona, ana vikombe vyao ndani, anatuzwa kibao. Una Boka, una shaka naye, una Baka, una shaka naye, una Jobu ambaye hao wote hao misimu yote hiyo wameshazoeana, kazi wanaifahamu jinsi ya kufanya, hakuna shida.
Naelewa.
Sawa. Mbele pa una muda yupo. Sawa. Yuko mwanangu Mkenya Duke Abuya yuko pale, hakuna shaka. Alafu unaongeza mbavu nyingine, mtu anaitwa Doumbia. Wewe hivyo uogopi? Waambie hawa.
Wanataka kusema atoki mtu hapo.
Waambie wasije wakasema jamani Yanga za GSM kadhamini klabu 8, wasije wakasema swala la uchawi. Hakuna uchawi. Uchawi ufanya usajili.
Kwa niwaambia wasiete timu wafanyaje?
Ikiwezekana waambie. Kwa sababu mimi naamini kabisa. Sasa hivi tunakwenda kwenye ngao ya jamii. Ngao ya jamii wako na Singida Black Stars wale. Wasije wakajivunja. Naomba hii clip itunze na ukawaambie.
Kwani kuna uvunjaji kwani?
Wana tabia ya kujivunja, kuogopa Yanga. Sisi tutakuonesha kwamba yeye ndio akina Viola.
Sajili hizo wanasajili sasa hivi watajivunja tena.
Hawa akina Viola. Hawa na usajili wao wamekusanyana. Tofauti kusajili na kusanyana, wale wamekusanyana.
Kumbe wamekusanyana.
Sasa kukusanyana ina maana wao watakaofaa, wao watakaofaa.
Wao wamechukuana bwana nje.
Wao wamekuja bwana, njoo mwanangu, mtu wa mjomba njoo, kama wengine kama kina Soma wamepewa tu neno kasaidieni.
Hawajasajili. Hawajasajili.
Maka Fatuma Dewji kaongea na nani kule? Na Mwigulu bwana, Mwigulu kaka kakwama kule na kitu, tumsaidie huyu hapa. Wameongea, wamechukua Sowah.
Dani.
Umeelewa? Didani mambo yameisha. Hawajamnunua. Na mkataba wake umepangia vibaya kweli kweli. Umeelewa? Kwa hiyo hao wataendelea kuteseka, maisha yao ni mateso.
Ina maana bado mateso yanaendelea kumbe.
Bado. Bado. Na ndio maana nimekwambia huyo mchezaji wao mmoja ambaye hajafika mpaka dakika hii kuwa chuga chuga. Huyo ndio kamchukua akakaa benchi vile vile.
Kwa hiyo kuna mawili hapo.
Mzize akawepo. Kuna mawili. Na tukaamua tu bwana huyu ashike tambara deki, akae nyumbani. Unaona? Bahati mbaya tu.
Unaona hatima ya Mpanzu ipo vipi yani hapo?
Hatima ya Mpanzu anayo GSM. Hatima ya Mpanzu anayo GSM, hatima ya Mpanzu anayo Elisi. Ndio nakwambia hiyo.
Hiyo hatima ya Mpanzu.
Yaani hiyo atapata tabu sana.
Kisawala.
Yule Ahmed Ali mwaka huu, katika mwaka ambao anakonda meno mwaka huu.
Ana?
Atakonda meno mwaka huu. Wallahi lazima nakwambia.
Hakuna bwana.
Wallahi nakwambia. Katika mwaka atakonda meno Ahmed Ali mwaka huu.
Anakondaje sasa?
Wewe ushaona meno anakonda?
Mimi sijaenda kuuliza.
Utaona yanatoka nje, meno yanatoka nje. Ndio kwa sababu atapewa timu mzigo aliopewa ni mkubwa, hawezi kufikia ule. Kwa sababu issue ya kwanza ifunge Yanga. Yanga ndio timu ya kupima uwezo wako wewe, usajili wako. Sawa?
Hiyo timu hiyo Yanga.
Yanga ndio microscope ya kupima timu yangu ina uwezo gani. Na ndio maana wao walikaa kimya kusubiri kwanza Yanga afanye usajili, akimaliza ndio waanze kusajili wao.
Kwa ukitaka kujua timu yako nzuri ama mbaya cheza na Yanga.
Kwanza sasa na Yanga, iangalie Yanga imesajili nini. Na ndio maana hofu inawapata sasa hivi. Yanga huyu lengo lake nini baya? Yanga hana lengo zuri msimu ujao, kwa sababu engineer shawaambia historia ya nyuma tumefuta.
Sasa upya.
Tunataka tuanze upya. Maxi, wewe ulikuwa star, lakini nataka star wako ongezeke. Doumbia umekuja na ustar wako huko huko. Hapa tutaongezeka. Ndio kiongozi anaweza kumwambia mchezaji kweli. Simba hawana uwezo wa kusajili leo, leo wako Misri. Sawa? Hata muda ukaa viongozi na wachezaji wa Alpizo wamekaa kukaa tuzungumze, jamani wewe vipi? Hakuna.
Hamna.
Wako huko. Lakini jana umeona kiongozi mwenye kufahamu nini majukumu yake, akaita kuru yake akazungumza. Bwana, kikosi changu ya nyuma iliyopita tushamaliza. Tunakwenda kwanza msimu mpya. Kila mwenye uwezo wake aonyeshe uwezo wake. Mwalimu mpya, wachezaji wengi wapya, mkafanye kama Yanga wanakihitaji. Wananchi au wanachama wa Yanga wanahitaji matokeo kutoka kwenu nyinyi. Mkapambane, nafasi yenu ni hiyo.
Sasa Salumu, shukrani sana.
Ndio. Mimi nisema asante sana, nishukuru sana. Ninachotaka kuambia kitu kimoja cha kumalizia. Bado mashindano ya CHAN yanaendelea. CHAN timu yetu kesho Jumatano tuko uwanjani. Hamasa imeendelea. Unachokipenda chako kithamini chako. Timu ya taifa ni ya kwetu, taifa ni la kwetu. Twendeni uwanjani. Kiingilio ni rafiki na muda ni rafiki. Kama unaweza kukaa klabu kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi upo klabu. Pale ni saa 2 mpaka saa 3, saa 4 unamaliza, unaenda. Twendeni kwa uwanja tukamsupport mama. Mama lazima aonyeshe kwamba anaowatunza na wao wanamthamini. Timu ya taifa ni ya kwetu, sisi ni Watanzania. Uyanga na Usimba tuke pembeni, kama sisi Yanga na Simba tukaonyesha Yanga na Simba yetu kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Jumatano. Asante Mungu, karibu siku nyingine.
Shukrani.